Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha, karibu sana, tuendelee kuwa mahali hapa. Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, tunataja jina la Bwana Mungu wetu. Amen. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuomba. Amen. Kuna namna ya kuomba, kuna namna nyingi za kuomba, lakini leo nataka nikupe hiki ambacho nataka nikupe saa hii. Amen. Na kuna watu wanasema kwamba majini, mapepo hawafi, si ndio? Kuna watu wanasema hivyo, lakini mimi nakwambia hivi, wanakufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanakufa. Ni namna gani wewe unaomba ndicho kitakachowakuta. Amen. Sawa. Soma Mathayo 10. Sawa, twende Mathayo 10 ule mstari wa 28. Mathayo 10 ule mstari wa 28 anasema hivi: msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia. Umeelewa? Katika jehanamu. Sawa. Amen. Umeona kwamba kumbe roho inaweza kuangamizwa. Amen. Roho inaweza kuangamizwa. Anakuambia katika jehanamu, kuitupa kwenye moto. Amen. Amen. Umeona? Kwa mapepo huwa wanakufa kabisa kabisa na wanapotea kabisa kabisa. Shida ni namna wewe unavyoomba. Amen. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuomba ili kuwaua na wajue kabisa kwamba hutaki mchezo. Sio Mkristo wa kusema tu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakufunga kwa jina la Yesu. Ninakupiga kwa jina la Yesu. Sawa. Omba namna hii, sawa? Nina pepo ninakukamata katika ulimwengu wa roho. Pepo ninakuteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ufe ufe uwe majivu kabisa. Unachotamka ndio kinaenda kuwa. Ufe ufe uwe majivu kabisa, na kuteketeza roho yako. Ufe ufe majivu kabisa. Sio na kuchoma moto. Utamchoma moto, je, atakufa? Na kuteketeza na kuchoma moto. Ufe ufe uwe majivu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unaangamiza kabisa. Amen. Pia kuna silaha za Mungu tuko nazo hapa. Kuna neno la Mungu, Biblia, vifungu vya kwenye Biblia. Sawa. Nitavitoa hivi vifungu vya Biblia kwenye Biblia unapokuwa umemaliza kuomba au kabla hujaomba. Sawa. Unasoma hivi vifungu vya Biblia. Amen. Soma hivi vifungu vya Biblia. Hivi vifungu viko vingi. Amen. Nina vifungu viko kama 21. Sawa? Vifungu 21, lakini kila kifungu kimoja, yani hapa nikisoma Isaya 42 mstari wa 6 kifungu kimoja. Sawa? Umeelewa? Zaburi ya 40 mstari wa 18 hadi 17 kifungu kimoja. Sawa? Kwa hiyo hicho kifungu kimoja unakisoma mara 7. Kwa hiyo utakachokifanya, kuna mafungu yako matatu, kila fungu moja ina vifungu vya Biblia 7. Kwa hiyo utakachokifanya utasoma 7 mara 7 ni 49 mara 3. Utajikuta umesoma vifungu vya Biblia au silaha za Mungu mara 147. Amen. Kwa hiyo vifungu vya Biblia, kila kifungu kimoja utakisoma mara 7, na hapa kuna makundi 7 katika mgawanyo wa makundi matatu. Cha kwanza makundi 7, cha pili makundi 7, cha tatu makundi 7. Katika makundi kila mstari mmoja wa Biblia utausoma mara 7, wa pili utasoma mara 7, mpaka utamaliza wa 6 mara 7, wa 7 mara 7. Utahamia tena kwenye nini? Kwenye kifungu kingine. Amen. Hapa ndio utasoma hivyo hivyo. Amen. Ninaviweka hivyo vifungu sawa hapo ili uweze kuviona, uangalie na wewe uweze kufanyaje, kuandika pembeni, kunoti pembeni, ili upitie hivyo vifungu. Amen. Hizo ndizo silaha za Mungu. Unaposema imeandikwa, kuna kitu kinapiga kama nyundo, nyundo kama nyundo, jiwe sio jiwe. Sawa? Yaani hicho kitu sikukipata vizuri, lakini ndivyo kilivyo. Sawa? Nishakuweza kwenye ushuhuda. Ukisema nina unafanya wewe. Ukitamka jina la Yesu unapiga radi. Sawa? Ukisema moto unashuka. Amen. Ukitamka kwenye Biblia imeandikwa, Mungu anapiga. Sawa? Kwa hiyo Mungu anapopiga hapo, kuna kitu kinashuka kutoka juu. Hichi kitu, yani yote haya mimi nimeyaona, radi naiona, moto nauona, damu naiona. Kwa hiyo hichi kitu hakiko, yani kiko kama nyundo, lakini si nyundo, jiwe si jiwe. Sawa? Ndio kinachopiga hapo. Neno la Mungu ni upanga ulao, tena ni nyundo ivujayo vipande vipande. Amen. Umeelewa? Kwa hiyo fuata hivyo ambavyo unaona hapo, iweze kuandika, uweze kupitia. Amen. Karibu sana